Hello guys, watu wangu wote nawasalimia sana, watu wa Mungu. Yes, ni siku mingi hatujaonana. Lakini natumai kila mmoja wenu mnaendelea vizuri. Nimekuwa shughuli tofauti tofauti ya kujimudu tu kimaisha, ingawaji nimeona watu wengi sana wamekuwa wakinipigia na kutaka nirejee kwa mitandao ili nikaweza kuwaeleza mambo mawili ama matatu kuhusu mambo ambayo wamekuwa wanayawaza na vita mingi kwa mitandao. Nimekuwa kuna watu wananipigia simu, wengine wananitafuta kwa WhatsApp yangu na uanga na reply, wakitaka nikuje kueleza ukweli kuhusu ile uvumi unaoendelea. Manake nimeona kama kuna groups tatu ama nne ambapo kuna vita zinazoelekezwa ule kijana tunayemuita Senior Dave. Baada ya hiyo muda yote, kwa kusema kweli, nilisema kwanza mimi nikae kimya. Ndiposa wakati nitapata wakati ama fursa ya kutosha kama wakati huu, nitarejea na tuweze kuzungumza, ama uwe free kuwa na uwazi kunipigia simu ukitaka kujua chenye kilikuwa kinaendelea, because naona ni kama watu wako na mambo zao wamepanga mingi mingi, lakini mimi kwa kusema kweli pia mimi ni kama nimekuwa na vita za aina tofauti ambazo zieleweki ni za aina gani, because ni kama kuna watu pia mimi wananithreaten. Kuna vikosi kama tatu ama nne wananilazimisha kuongea mambo yenye wao wamepanga kuhusu Senior Dave, na kuna wengine, kila mtu na mlengo yake, lakini yote nikisikiza kulingana na mapenzi yao, wote ni kama vita inaelekezwa ile studio ya Senior Dave ama ule jamaa wetu tunaita Senior Dave. Sasa mimi niko hapa kusema ukweli, ukweli, na huu ukweli sasa nataka kuwajulisha ni kwamba sasa ile swali utakaouliza ama ile live nitakuja kuingia, nitakuwa tayari kujibu swali yoyote ama yale mambo mmekuwa ikiwasumbua. Mimi ndiyo final, mimi msema kweli, nitawaeleza kila kitu. So nasikia hata mimi kuongea initoke, manake hakuna haja isemekane wewe ndio ambaye umekaa na ukweli ambao watu wanatarajia uongee, na hakuna neno lolote ambalo unazungumza. Yes. Kwa muda mrefu nimekuwa, I think kuna watu waliweza kutazama video niliweka, nilikuwa nimeajiriwa pahali kwa club fulani nikiwa mfanyikazi hapo. Kwa hivyo singeweza kushikanisha mambo mengi ya mitandao na kazi ambayo nimeajiriwa, na hapo niko under law. Pale nimeona kuna vita ambayo kuna Senior Dave, kuna vita ambazo naona kuna mtu nilikuwa napita pita tu kwa mitandao, naona kuna Dante, kuna ya Malaika Kimani, kuna ya wengine, ni wengi. Nimekuwa nikipita pita hivi na kupigiwa simu na kutupiwa voices za aina hii na ile, but I'm very ready. Nitaongea na nyinyi, nikiingia live nitawaeleza kila kitu, na I hope wale watu ambao mnanithreaten kunilazimisha niseme mambo yenye nyinyi mmepanga, tafadhali muache niseme chenye mimi najua na yenye kitaweza kusaidia mtazamaji ama mwenye amekuwa akisikiza ama kufuatilia yale mambo yamekuwa yakiendelea kwa mitandao. Lakini ningesema jambo moja, tuache kufanya vita ama kufanya mtu mmoja kumwelekea kwa jambo hili ama lile. Inaonyesha ni kama hapo awali ni kama kumekuwa na chuki ambayo haikuwa umeweza kuitoa iweze kuonekana na watu ama iweze kueleweka. So niko tayari kuitatua Kwa sasa tafadhalini, hiyo vita ikue imepunguka, na tafadhali, nilisikia mpaka kuna matusi huko, kuna mipango mbaya, kuna kutakiana maovu ambayo hata ukitakia mtu maovu na yatendeke, wewe mwenyewe hayatakusaidia maovu. Na chenye kinafanya utakie mwingine maovu ni jambo ambalo hauna uhakika, hauna uhakika. Na wengine ambao kama ulikuwa umelipwa uongee mambo tofauti, mambo negative kuhusu mtu ambaye ametuongoza. Okay, wachani niwaambie kitu moja kama mjai kujua. Hizi vita za online wakati mwingine ukisha grow sana kushinda wengine, bado hiyo ni fitina. Ni fitina. But what I know, wengi wetu sana sana tumegrow kupitia Senior Dave. Ukweli nitawapatia wote. Hii ni mpito tu, nawaambia niko tayari kujibu maswali yenye mtauliza, lakini kwa kusema kweli, hata kama nalazimishwa niseme mambo ambayo watu wamejitengenezea, kuna kikundi fulani imegrow kupitia Senior Dave. Hawako wanajulikana kwa mitandao hata kidogo. So, and then kuna watu wengine baada ya yale maovu walitenda na yakaweza kusuluhishwa pali pale na ule kijana, ule mtu akitaka kujiregesha kwa watu ndio aweze kuishi na watu, na watu walimjua, wakimuuliza maswali yeye anajibu na mambo zingine za kujitengenezea ili watu wasimchukie. Lakini kama ulitenda, ulitenda. Kama ulitenda, ulitenda, na hakuna mtu ambaye hajaifanya makosa na ukakuwa mtu wa kubadilika. Sasa badala ya kuambia watu huko stori zingine, siwaambie tu ukweli, nilikuwa nimefanya hivi, lakini hiyo kitu ikakuwa imesuluhika. Kwa kusema kweli, kama mimi nilikuwa mmoja wao, ambapo mambo yangu kwa kusema kweli wengi wenyu mlinitazama pale kwa Senior Dave na hata kwa kanisa ya Apostle Joshua, mambo mengi yaliweza kutendeka, lakini mimi sikujiregesha kwa watu kwa kupeana maneno ya uongo. Kubali na ukweli utakuweka uhuru, lakini hakuna haja ya kuja huku nje waanze kuambia watu ati sikutenda. Kama ulitenda, ulitenda. Na mimi najua watu, ukikubali makosa yako huwa wanakusamehea na unaishi na watu kama kawaida. Na hiyo ndio inakuanga kitu ya muhimu sana, kukubali makosa yako. Lakini usiende huko kujifunika ngozi ingine, ni kumaanisha yale mambo bado hujayaacha, ni muda tu, you are just buying time, alafu utarejea kwa yale mambo. So kuna hayo sasa, kuna hawa watu wamekuwa sasa akiulizwa swali na watu, sijui anasema ilikuwa ni hivi, sijui tulikuwa tunaambiwa tuseme hivi. There are those people ambao walikuwa watu hatari sana, wakitaka kuregea kwa watu, kisha akipita kwa watu waulizwe, "Nilikuona kwa Senior Dave ama kwingineko," unasikia mtu akisema, "Hapana, ilikuwa ni hivi." Si ni ukweli ulikuwa umefanya hayo maneno na ikasuluhika? Si useme tu iliisha hiyo, na Mungu akusaidie uendelee kuishi na watu. Kwa hayo machache, mimi nilikuwa napita pita tu nikikujulisha, right now nimerejea na nitakupa mpangilio ya vile nitaweza kukupatia ukweli kinagaubaga. Kama haitawezekana, mimi sikufichi, nitakuambia. Na chenye kitaweza nizuia, kinaweza zuia mimi niongee ukweli, bado nitakisema hadharani. So be aware, Ndolo is back. Na tafadhali, najua nimekaa sana bila kukuwekea video ama kuwajulisha jambo lolote. So ningewaomba tu tafadhalini, kwa wale wachache ama wale wengi, wacha niseme wale wengi ambao hatukuwa tumeendana pamoja, tafadhali, kwa hiyo channel yangu ambao nilirudisha jina Doctor Bumba 001, weza kunipatia subscription yako hapo. Niliacha ikiwa nyuma sana.
Mambo ya mitandao kwanza ikanilemea kwa sababu ya shughuli ambazo nimeweza kueleza hapo mbele. Nipe subscribe yako na ulike video ndio tuweze kusonga mbele na kuombea tafadhali pahali ulipo. Kuanzia sasa anza kunifuata. Wacha nikae nikikuupdate chenye kinaendelea, na niko hatarini kidogo hivi, manake vile saa hii nimejitokeza nianze kuongea, najua kuna vita zitajitokeza na najua wenye wananitishia bado wataanza vitisho vingi zaidi, lakini hata kama nilibadilika, sinunuagi uoga sana, sinunuagi uoga sana. I'm still the person you know. So sitataka ati tena ukiwa pale ati kazi yako ni kunitishia ati usijaribu kusema hivi, ati sema hivi. Ah, no, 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 no. Tafadhali wacha Ndolo aseme ukweli alionayo rohoni mwake. Tafadhali usinithreaten pale ulipo. Please, please, please. Please, please, please. Nitakupangia mpango mzuri ya kukueleza mpaka uweze kuelewa ambacho kilikuwa kinaendelea. Kama ni ukweli, ni ukweli. And hatuwezi badilisha kijiko jina yake ati tuanze kuita big spoon. No, call a spade a spade, not a big spoon. Hello guys. Hello my fans. Ndolo is back. Be aware na kupatia ukweli wa mambo na sikufichi. Wacha nisiongee mingi sana kwa sababu saa hii ni vile tu nimetaka kukujulisha, but kaa ukiangalia angalia kwa simu yako kama Ndolo kuna updates ambazo amepeana, na ukae ukitaka kunijulia hali tafadhali. Nimerejea barabarani. So kwa wale ambao huanga wanajua makao ma stage stage zangu, nipitie hapo ukinisalimia. Mimi ni yule tu. Kwa wale ambao huanga wanipigii simu kwa sababu kuna chuki iliwekwa kwa na watu ambao, okay, kuna watu wanakuanga na roho ya kutawanya watu. Singependa mukae kulingana na mapenzi ya mtu ambaye ni muovu ama ambaye alishikwa na chu. Na ukumbuka nimekuambia sisi tumegrow mambo ya mitandao, kuangaliwa, kutazamwa na kuanika mambo kupitia Senior Dave. Group kubwa sana, hata kama hawajakuwa wakiingia field, mtu tu anaingia hapo ana analyze. Tuko wengi sana kwa hata mimi nimewahi analyze moja ama mbili. Tumekuwa na wengi ambao sitataja majina yao hapa because naona kuna ile negativity. Watu hawaongei mambo mazuri kuhusu mtu aligrow kwa yeye. Hata kama mtu akosangi jambo moja ama mambo mawili alifanya makosa, why should you? Oh, ungepita tu, haina shida. Ungepita tu. Umeona kama umepita nyuma. Sijui ni kwa nini ukae ukipiga mtu kwa kosa moja kidogo kidogo tu alifanya na hata hauna uhakika, ikuwe sasa imekuwa yeye ndiye umemweka kwa mdomo yako leo, kesho, jana, juzi, yani kila saa ni kama inaonekana hapo kuna chuki fulani. So kwa wale wengine ambao wamekuwa na mambo zao za siri, tafadhalini tuache kukuja kupigania hapa kupitishia vita zenyu kwa mtu ambaye hahusiki, tafadhali. So my fans, wacha nisiongee sana saa hii, manake sijui ni wangapi wanataka kujua ukweli na ni wangapi hawataki kujua ukweli, na bado sijui ni wangapi wamestick na rumors za uongo. Na kwa wale ambao mmebaki na Senior Dave na kwingineko ambapo uanga una watch, because our fans ni kama uanga tunazungukana hivi, wa Senior Dave ndio wangu na wangu ndio wa Senior Dave. Pita tu madam, pita na asante sana. So pahali tu umebaki, usipotee pande ya mtu mwingine ama uambie mtu ati sijui kwa channel ya mtu mwingine unsubscribe. Hiyo ni chuki. Senior Dave hajazuia ugrow, Ndolo hajazuia ugrow, na by the way unaona hata masiwekangi videos kila saa, sijazuia ugrow, hujazuia ni grow. So usiwe na chuki ya mtu ambaye amegrow. So I think ilikuwa ni salamu kuwajulia hali Na kutaka ukuwe ukiwa tayari kujua Ndolo ako ready na kuja kutatua ile vita ambayo inaendelea kwa mtandao. Kwa haya machache na kushukuru sana kwa muda wako. So na tafadhali, wakati una watch ile video na kusikiza, tafadhali ningeomba tu tafadhali, kuna kakitu wanga kanakuja pale kanajiita pale chini kuna ka video ka ad kanakujanga hapo kanakuambia skip. Tafadhali ningekuomba tu tafadhali, subiri tu kahesabu kamaliza hizo sekunde kanipe nihesabie angalau mapeni shilingi 2 3 hapo. Wacha nikuambie ukweli, kanihesabie shilingi 2 3 hapo, na msubscribe na mlike videos. Anyway, thank you, bye bye, na usalimie mwenye ambaye sijaweza kufikia kwa video yangu na uweze kumjulisha I'm back. Thank you, bye, love you so much, bye.